Yeah. Na kanisa nzima msimame baba anapoingia tumkaribishe. Nafikiri anaona sio mtalii. Baba karibu sana. Patia nyimbo moja tu ya Nyona saa hizo baba akifika akishika maiki.
Walio nje waingie ndani, kila mmoja akae kwenye kiti chake vizuri.
Ninaona dada mmoja nyota yake ikirudi, nyota aliyopewa, alinyang'anywa ndoto, ile ndoto ya biashara, ile ndoto ya kutumika, ile ndoto ya kibali, ile ndoto ya kibali. Arakarababu, inua mikono yako juu. Ninaona huyu akipewa nyota, nyota imezuka mara moja, nyota imezuka, nyota imezuka. Angalia yule anaanguka pale, anavunja kiti, nyota inateremka, nyota inateremka, nyota inateremka, nyota inateremka. Napiga po, napiga po, napiga po, napiga po, napiga po, po. Mlete mahali hapa, watu wanaanguka pale. Leo napiga po, yule anakimbia, yule anakimbia, yule anakimbia, mkamata na mutaka. Leo napiga po, leo napiga po, leo napiga po. Kwa majini ni po, kwa mapepo ni po, kwa mapepo ni po. Leo napiga po, leo napiga po, leo napiga po, leo napiga po, leo napiga po.
Watenda kazi, coordinator, weka. Thank you Jesus.
Ni Yesu. Hivi wamemwachia masamasi. Mungu hapa leo nakwambia omba lolote kwa jina la Yesu. Wako watu wamekata tamaa na maombi, wengine kuliko kuomba. Wako hapa wanaombea chakula lakini hawajui kuomba. Wewe una maombi, angalia, mwambie jirani, mwambie jirani, akiba yako ina maombi ya chakula. Akiba yako ina maombi ya chakula. Badilisha mwenendo, badilisha maombi. Omba leo, omba leo, achilia guruneti. Lazima shetani apewe, lazima shetani apewe, lazima shetani apewe, lazima shetani apewe. Aliyojipanga apigane nawe leo atapigwa. Weka mkono wako juu namna hii. Sema tena utawawa. Sema kwa nguvu utawawa. Kwa jina la Yesu. Sijui niachie hapa au niendelee kidogo. Weka, sema lazima utakamatwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu namna hii. Aliyokutanganya unyanyota, yale mapepo aliyokuruhusia, kama yuko mtu aliyoruhusiwa kifafa, iwe ni mwanaye aliyoruhusiwa kifafa, ninatuma pa, ninamrudishia kifafa chake, ninamrudishia ndoto yake, ninamrudishia. Napiga po, napiga po ya watu wanaotetemeka, ya watu wanaotetemeka, ile roho ya kifafa, ninapiga po, ninapiga po, ninapiga po. Hiyo bomu inatembea, hiyo bomu inatembea, hiyo bomu inatembea, hiyo bomu inatembea, hiyo bomu inatembea. Makomando wameleta. Weka chini, weka chini, mchomoe roho ya nyoka, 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 mchomoe roho. Inatembea, kurudeti inatembea, kurudeti inatembea, kurudeti inatembea, kurudeti inatembea, kurudeti inatembea. Huyo anaanguka hapo hapo hapo, kurudeti inatembea. Inaua ile nyoka, inaua ile nyoka, ile nyoka inakufa, ile nyoka inakufa, ile nyoka inakufa. Ninarusha po. Hebu niinulie mikono yako juu. Hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka.
Toka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka. Anampiga, anampiga kichwa, piga heki, piga heki, uwa shetani. Leo unapiga pompo, leo unapiga pompo, enda naye, enda naye, enda naye. Leo unapiga pompo, leo unapiga pompo, leo unapiga pompo, leo unapiga pompo, pom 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 pom. Kuna chakula, weka mikono yako juu namna hii. Inua bidhaa tu hapa, kila kitu leo kitamalizwa. Weka mikono yako, piga bomu, bomu inafika pale, bomu inafika pale, bomu inafika pale, bomu inafika pale, bomu inatoka kwa mamlaka niliyopewa, kwa upako niliyopewa, kwa nguvu niliyopewa na Bwana wangu Yesu Kristo. Leo, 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 ombeni lolote unaotaka kwa jina la Yesu, na Yesu atasaidia. Angalia yule anaanguka pale, anapiga yule, ana mtu wa kiume, wa kiume msaidie, anaenda na nywele za mtu, na mkamata na mtu. Hakuna kwenda na makucha ya mtu, hakuna kwenda na nywele za mtu, maana maombi ni pom pom katika jina la Yesu. Maombi ya pom pom, maombi ya pom pom, maombi ya pom pom, pom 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 katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Mwingine na mizizi yake yote inang'oka na mizizi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu namna hii. Inua mikono yako miwili juu. Yuko, inua mikono yako juu. Wako hiyo roho ya magonjwa kuwekewa maji mara kwa mara, kuwekewa maji mara hiyo inapiwa, hiyo inapiwa, hiyo inapiwa, hiyo inapiwa, hiyo inapiwa, hiyo inapiwa. Ng'oka, ng'oka, ng'oka shetani, ng'oka na mizizi yako, ng'oka na mizizi yako, ng'oka na mizizi yako. Mikono yako miwili juu namna hii. Sikiliza pale unapoinua mikono yako miwili juu. Funika macho yako na macho, oh my God. Nasumbuliwa na macho. Sasa hivi nakwambia kuna nguvu inatembea mpaka mahali ya watoto shuleni hawaoni. Hiyo roho inapiga, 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 hiyo roho inapigwa, hiyo roho inapigwa, hiyo roho na ipigwe, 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 ipigwe. Wewe shetani unaosumbua watu wa Mungu, leo lazima wawe, leo lazima wawe, leo tunaua mapepo. Inakamata kila mitandao iliyo kinyume na Yesu Kristo, iliyo kinyume na wana wa Mungu, ile roho ya mizimu, ile roho ya mateso, ile roho ya ukataliwa lazima ipigwe. Kama wako juu namna hii, Mungu anakupenda. Biblia inasema ombeni lolote naye kanisa. Yuko mtu aliyo na mtoto wa kike anamsumbua sana. Huyu mtoto anamsumbua sana, mwingine wa kiume. Oh, sasa hivi napiga ombi la boma. Sasa hivi napiga ombi la boma. Nyanyuka, nyanyuka na huyu mtoto mmoja. Nyanyuka naye, nyanyuka naye, nyanyuka naye. Huyu mtoto anaokusumbua mkimbize mbele mara moja. Nchongo wake haraka. Yuko mwingine pale, mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaokimbia, anatoroshwa usiku na mazingira ya kutatanisha. Inua mikono yako miwili juu. Yuko mtoto wa kike anatoroka usiku kutoka kwenye nyumba, anachanja mbuga, anakimbilia kwenye barabara, anakimbilia kwenye vichaka. Kimbia mbele mara moja, kimbia mbele mara moja, maana leo ndio siku ya kuua hiyo kitu kinaokutesa. Inua mikono yako miwili juu, tulia katika uwepo wa Mungu. Inua mikono yako juu. Mwingine anaosumbuliwa na kwenye chini ya kitovu, mtoto wa kike anaenda shuleni, anapoenda kwenye michango, mchango ndio. Kimbia mbele, kimbia mbele mara moja. Hali hii imekutesa kwa muda mrefu, kimbia mbele mara moja. Mungu sanga, kimbia mbele mara moja. Inua mikono yako miwili juu. Naomba mtu inua mikono yako miwili juu. Yupo mwingine anakatwa makucha usiku akilala, akiamuka amechorwa alama, akiamuka amechorwa alama. Kimbia mbele mara moja. Ninayo maombi ya kurusa vilipuzi, vilipuzi na rusa hapa mbele. Inua mikono yako miwili juu. Yupo mwingine tena pale. Inua mikono yako miwili juu. Yupo mwingine mtoto ambao hadi chakula, hakuna chakula. Ninakipa dakika moja, mbili, tatu.
Tesa, piga kelele, mwachie mara moja, achie mara moja, achie mara moja. Pai, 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 pai. Bomu inapigwa, bomu inapigwa, inaondoa mizizi, inaondoa mizizi, inaondoa mizizi, inaondoa mizizi, inaondoa mizizi. Piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie. Roho ya fisi, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kutaka kuuawa. Mtoto wako anataka kunywewa damu. Piga kelele! Hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaondoka. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mapepo. Wewe pepo, achia, achia la kunywa damu yake. Linalipuka hilo, linachomoka, linachomoka, linapiga kelele. Linapiga kelele, linaondoka. Achia, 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 achia. Oh, pam, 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 pam. Naua kabisa, naua kabisa, naua kabisa kila roho ya adui, kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga, kila roho ya ushirikina, kila roho ya maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yako juu, my God. Weka mikono yako juu namna hii. Cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Hakuna kitu cha kutumaini mwanangu isipokuwa damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msina. Hebu ukimaanisha cha kutumaini sina.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Ukiwa umeweka mikono yako, damu yake na sadaka. Tegemea hiyo damu ya Yesu Kristo.
Yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitoa. Ndiye
Hey!
salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka.
Nategemea
Waliotegemea damu yake hawaibiki.
Kiisha, Mwokozi atanitoa.
Mazuri tena. Weka mkono wako juu namna hii. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: E Yesu, tarehe ya leo 19 mwezi wa 3 mwaka wa 2023 ni siku yangu ya kumpiga Saitani, magonjwa, mikosi, majaribu yote. Leo hii nina maombi ya bomu. Sema ndakupiga bomu Saitani. Sema nakupiga bomu Saitani, na hautainuka tena kwa jina la Yesu. Saitani wa mizizi ya ukoo, magonjwa, laana, mapepo, kifafa, chuma ulete, madeni, leo nakupiga pom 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 pom. Wapi shangwe na vigelegele? Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Leo ni siku ya kipekee. Shangwe na vigelegele. Ibada ya meza ya Bwana, maombi ya kulipua zile ngome zilizojengwa katika maisha ya mwanadamu, zile ngome ambao zinasababisha nyota yako ising'ae, zinaosababisha nyota ya elimu ya mwanao ising'ae, zinaosababisha usipone, zinaokurudisha nyuma.
Siku ya leo zinakwenda kupimwa, kukupiwa kipompom, lazima zitaondoka kwa jina la Yesu. Tuna aina tatu za bomu. Aina ya kwanza ni jina la Yesu. Aina ya pili ni damu ya Yesu. Aina ya tatu ni neno la Yesu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Leo tunakwenda kutumia silaha hizo zote, na yule mwovu aliyokuwa anasema ya kwamba atakuachia, lazima leo kieleweke. Sema amen. Nenda pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 12, ili uelewe ya kwamba Mungu wetu ana mamlaka, Mungu wetu ana uwezo, Mungu wetu hawezi akakuacha mwana wa Mungu, maana huko ambako umetoka ni mbali na hapo umefika ni kwa ajili ya neema tu. Lazima atakutetea na atakupigania kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, leo ni siku ya kipekee ambao Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili yako. Maombi haya yanaenda kuongozwa na mtumishi wa Mungu ambao ni kuhani wa madhabahu kwenye madhabahu ya Fire One Africa TV, madhabahu yaliyo juu zaidi ya madhabahu mengine, madhabahu yaliyo na mamlaka, madhabahu yaliyo na nyota, madhabahu yaliyo na huruma, madhabahu ambao yanakubebea imani wewe uliokata tamaa, wewe uliozungukwa na vitu aina mbalimbali. Haya madhabahu yatakubebea imani, yaendapo kukupa imani, yule adui wako atasarenda, atasarenda pale nyumbani, atasarenda pale shuleni, atasarenda popote unaopita, kwa sababu utakuwa unatembea na nguvu ya bomu. Sema amen. Hebu niweke mkono wako juu namna hii, nipunge mkono. Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyotuwezesha kufika hapa siku ya leo. Ya pili, nashukuru uongozi kwa ajili ya mpangilio ulio bora, uliowezeshwa, uliosimama na imani chini ya uongozi wa mwenyekiti. Nashukuru sana kwa mpangilio huo na nawashukuru kwa juhudi na bidii zote ambazo mmekuwa nazo, kila mmoja kusimama katika nyadhifa yake na hatimaye kufikia hapa. La tatu, nakushukuru wewe ambao uko hapo, ili Mungu akapate kukusaidia. Siku ya leo ni siku ya maombi ya bomu ambao tunao silaha zote ziko hapa. Unapoona pale una mwili wa Yesu na damu ya Yesu, na kwenye madhabahu juu mwenyewe yupo yule mtenda miujiza, jina lake Yesu Kristo, mwenye huruma kwa wote, wewe anaosaidia. Wapi shangwe na vigelegele? Hebu soma pamoja nami Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ile ya 14 mstari wake ni ule wa 12. Biblia yasema, amini amini nawaambieni, yeye aminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizo atafanya, Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hili ni neno rahisi na ni neno la kukusongeza karibu kwa imani yako. Hebu inua mikono yako juu. Naona wako watu wako njiani, timu ya watu kama 9 hivi wanaouliza hapa ni tuingie wapi. Mungu nawafungulia njia. Le pepo linaosimama njiani la uchelewaji, le pepo la michanganyo michanganyo, le pepo la kusita sita, na liamuru limwachie mtu yule na kundi lake wafike kufumba na kufumbua kwa ajili ya utukufu wako, na wafungua kwa jina la Yesu. Yohana 14 mstari ule wa 12, Biblia yasema, amini amini nawaambieni, mtu atakayeamini kazi hizi nazozifanya na zingine kubwa atazifanya, maana mimi naenda kwa Baba. Maneno ya Yesu Kristo. Anahitaji watu walio na imani nyanyuka, imani iliyoinuka, imani ya kutarajia kusikia kutoka kwa Mungu, walio na shauku ya Mungu, wanaosema tunamuhitaji huyu Yesu, tunamuhitaji huyu Yesu kwenye masomo ya watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu, popote tunapopita tunamuhitaji huyu Yesu Kristo. Na imani yako ikiwa imenyanyuka, imemlingana Yesu Kristo, imani ni hakika na bayana ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini asubuhi ya leo mpendwa? Unatarajia nini asubuhi ya leo mama? Unatarajia nini asubuhi ya leo baba? Kila ambacho unachotarajia, kile kinachohitaji kwako ni kuinua imani ya kwamba Yesu yupo na lazima atanipigania. Maana wewe sio mtu wa Shetani, wewe ni mtu wa Mungu. Ndio maana umemkimbilia Mungu ili akapate kukusaidia, ili akapate kukutetea, ili akapate kukuondolea mikosi. Maana amesema amini tu, kazi zile anazozifanya na zingine kubwa. Yeye amefanya kazi kubwa na amesema kwenye madhabahu haya kazi kubwa zitatendeka. Watu wataangalia madhabahu watapona, watu wataingia kwenye ukumbi watapona, watu watatamka fayawani watapona, watu watatembea wakiwa wamekula mwili wa Yesu watapona, damu ya Yesu watapona, vitendea kazi watapona, mapepo yatachinjwa, yatapigwa bomu pale nyumbani. Haleluya! Weka mkono wako juu leo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mara nyingi unaambiwa watu wanaambukizana vitu mbalimbali. Wengine wanasema virusi, ya kwamba huyu ataniambukiza virusi. Hali imekuwa mbaya, imekuwa hivi. Leo nakuambia ukiwa kwenye madhabahu haya utaambukizwa virusi vya Yesu na utaenda kuua mapepo, utaenda kuua majini, utaenda kupiga bomu. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya! Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Leo